Shine, mambo vipi?
Safi, habari za majukumu.
Nzuri.
Hongera kwa kupendeza na wewe kuwepo siku ya leo kwenye draw.
Ah, shukrani.
Nadhani umeshuhudia watu wenye rangi ambao wanafanana fanana kidogo na wewe.
Kwa nini nafanana na Simba?
Unafanana na Waarabu. Sisi si Waarabu weusi, alafu tunakutana na Waarabu weupe.
Waarabu weusi.
Sisi tuna Waarabu wawili, wawili pale juu ambao wako na sisi. Ndio maana nimesema unafanana fanana nao kidogo wale Waarabu. Mimi naona wameingia sehemu sahihi, wamekuja tuwafundishe, sababu sisi tuko kwenye poti namba 1, wao kuna walikuwa kwenye poti namba 2, namba 3 na namba 4. Kwa hiyo ndio tumepewa wao tukawafundishe. Kwa hiyo wamekuja tuwafundishe mpira na tutawafundisha, kwa sababu sisi sasa hivi ni majiant barani Afrika na ndio maana tuko top 10. Kwa hiyo binafsi wameingia kwenye 18 zetu, tunasubiri mwezi wa 11 ufike, mchaka mchaka uanze, ili tuwaonyeshe kwamba nani anaweza kukimbia riadha na nani hawezi kukimbia riadha. Tutawanyoosha muda ukifika.
Msemaji amesema anataka pointi 16 tu. Nyie ilikuwa mmelichukuaje kama mashabiki?
Binafsi semaji letu linachozungumza huwa lina muono wa mbali sana. Kwa hiyo anachokizungumza yeye sehemu ya moja tunapigia mstari tu, kwa sababu jibu tayari. Sasa jibu letu chini kunyoosha pale mstari ili kupendezesha lile jibu. Ndio kinachokifanya sisi. Hatuna kazi kubwa ya kufanya kwenye Simba. Sisi kazi yetu ni hiyo, kwa sababu yeye anakamilisha kila kitu, sisi sehemu tunapitia tu. Kwa hiyo binafsi alichokisema kitaenda kutimia. Na sio hizo tu alizozisema, zingewezekana kupata pointi 30 pia kwenye kundi tungechukua.
Ah, wewe.
Yeah.
30 kweli?
Kama inawezekana kupata pointi 30 kwenye hizo mechi 6 tuchukue pia, kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na dhamira tunayo pia kuchukua hizo pointi. Tunakwama wapi? Simba sisi huku tulikodondokea sio kwetu. Huku ni sehemu ya majirani. Sasa sehemu ya majirani pia itatusumbua?
Haiwasumbui.
Haiwezi kutusumbua kwa sababu sisi tushazoea kutamba kule kwa wakubwa wenzetu, lakini tumedondoshewa huku kwa watoto. Kwa hiyo hawa sisi tutaenda kuwaonyesha kwamba nini maana ya kukutana na mkubwa. Bora wangekutana watoto kwa watoto kidogo jasho lingewatoka, lakini wanapokuja kukutana na wakubwa sema mapema tunagonga makwenzi, tunachukua pointi zetu, tunatia kabatini, tunaelekea kule tunapopahitaji, kwa sababu msimu huu tumeshachoka bali ya robo robo. Sababu hizi robo nyingi zote tumezipata Champions League, sio shirikisho. Katika misimu hii tunajivunia robo, huku kwenye shirikisho tuna robo moja tu, lakini robo zote tumezipata huko kwenye klabu bingwa. Sasa binafsi tumeamua sasa huku tulikodondoka kwa watoto tuanze kuchukua kombe hili la shirikisho.
Mnandi, katika draw yenu inaonekana mmepangiwa na timu kutoka Uarabuni, ni miongoni mwa timu ambazo zinaonekana zikiisumbua Simba kwa namna moja ama nyingine. Pengine nyie haliwatii hofu hilo?
Haliwezi kututia hofu, limetusumbua misimu hii miwili iliyopita, na kwa sababu tulikuwa na tofauti zetu za kifamilia ndani, na ndio maana Waarabu wakaweza kupata matokeo nyumbani. Simba toka ianzishwe mwaka 36, sawa, toka ligi ianze 65, hakuna Mwarabu alishawahi kupata matokeo Tanzania zaidi ya miaka hii miwili. Mwaka juzi, mwaka jana ndio wamepata matokeo, lakini Waarabu walikuwa hawezi kupata matokeo nyumbani. Lakini hii maana yake inaonekana sasa tuna ugomvi wa kifamilia. Unajua tena hata paka akishaona nyinyi mnagombana ni rahisi kwenda kufunua pale kwenye kijungu kuchukua nyama yenu ya kitoga na kwenda kuenjoy. Sasa hivi hawezi kuona nyama wala mchuzi. Tumejipanga, tumeamua kufanya makubwa na tutaenda kufanya makubwa. Kwa hiyo Waarabu wote wanaodondoka kwenye mdomo wetu wahakikishe wanagawa pointi zetu zote 12 tunachukua kwa Waarabu wale wawili. Naamini kabisa wale Waarabu wawili watuangalie pointi zetu 12. Wakichupuka sana basi labda watambulia hata sare katika mchezo mmoja, lakini sisi tunahakikisha pointi 12 tunachukua.
Draw ya mtani pia imefanyika siku ya leo.
Ya, nimeiona watu waliopewa, watu wanaanza kuwabeza kwamba wale wa kawaida na nini, kwa wananchi hawa na wajua mimi. Sawa eh? Hivi Vidimbwi FC kwa kundi lile waliokuwa nalo, kwanza wakumbuke wapo na mtu ambaye kashai kuwatoa kwenye Champions League akadondokea shirikisho akafika finali. Yupo kule Al Hilal ya Sudan ambaye tulicheza naye sisi hapa kwenye bonanza letu lile kupima pima misuli kuelekea kule Tripoli Libya kule. Nadhani wako nayo. Wana TP Mazembe ambaye walimpigaga home and away, si ndio? Eh? Wasichukulie Mazembe yule ndo huyu. Mazembe yule alikuwa anajitafuta ajielewi, lakini Mazembe yule karudi yule yule wa misimu kadhaa iliyopita. Alishafika semi final msimu uliopita Champions League. Sawa? Kwa hiyo sio mtu wa kumchukulia poa. Kwa hiyo wakae wakijua kundi walokuwa nalo sio kundi rahisi hivyo kama wanavyofikiria. Kwa sababu wao wana Mwarabu huyu mmoja tu. Wote waliobaki wamepangiwa ngozi nyeusi wenzao, lakini naamini kundi lao ni gumu.
Lakini kama aliweza kutunishiana misuli na Mamelodi Sundowns, huoni kwa timu ambazo amepangiwa nazo itakuwa ni kama mchekea mchekea kwa mwananchi?
Kwani Mamelodi alituniwa msuli? Yeye Mamelodi mwenyewe alikosa tu kuamua kuwaadhibu. Yaani yeye aliwaonea huruma kuwaadhibu kwa sababu mtu anapaki basi. Sasa kwenye mpira unapaki basi unategemea nini? Yaani kile kigoli cha Ndondokela kilichopiga pale kimerudi, si ndio hicho kilichowafanya waende mpaka FIFA kuandika barua? Au sio kile? Akiwa alicheza mpira gani? Mechi mbili, sawa, dakika 180 wamemiliki mpira asilimia 53. Sasa wao wamecheza mpira katika mechi mbili unamiliki mpira asilimia 53. Ili mradi utafuta kupata matokeo, maana yake waliwaogopa zaidi Mamelodi. Sasa kama wameogopa zaidi Mamelodi hawakucheza mpira. Ila walichofanikiwa ni kitu kimoja tu walichofanikiwa wao kwamba ni kuweza tu Kupambana nao, kuto kufungwa kwenye mechi mbili wakaenda kupigwa kwenye penalti. Hicho mimi nawapongeza, lakini wasiamini kwamba msimu huu pia wataenda kukutana na wale wanaokutana nao wataenda kupaki basi tena watapata matokeo. Sio kweli. Mimi naamini watagongwa vizuri kabisa. Yaani watagongwa tena home and away. Naamini hilo. Hawana timu msimu huu. Kama wameshindwa kufanya vizuri na Kingodi, je, wanaweza kufanya vizuri na wale waliokuwa nao msimu huu? Hawawezi kufanya vizuri. Mimi naamini kwamba kama kile kisemaji chao cha mchongo kimesema atakaye qualify makundi msimu huu ni timu moja tu na akafeli. Na mimi namuahidi timu itakayo qualify kwenda robo finali msimu huu kwenye mashindano haya ya kimataifa ni Simba Sports Club. Yeye atabaki hapa hapa atalima miogo tu kama anavyolima miogo Mabululu huko Libya.
Kimataifa unasema wote mnaombeana heri na Mnandi. Kwa upande wako wewe kama vile unawakataa wenzako.
Hatuwezi kuombea na heri kama wao kisemaji chao cha mchongo ambaye kimetumwa na klabu kimeenda kusema kabisa timu ina qualify makundi Tanzania ni moja na akafeli tuka qualify wote. Ina maana kama yeye ameshindwa, amebeba zamana ya klabu yake na wanachama na mashabiki, ameshindwa kuzungumza uhalisia wa mashindano ya kimataifa, sababu ile sio ligi ya Tanzania. Yaani mashindano ya kimataifa tusapotiane kama serikali inavyosema. Lakini wao wametukataa. Sasa mtu anakukataa wewe unamkubali wa nini? Mpende kupendaye, sio kupenda achana naye. Kwa hiyo sisi hatuna muda nao kama wao. Mimi tunawaombea mabaya tu, wabutuke watoke, tubaki wenye mpira wetu, kwa sababu wakishinda wao kelele zinakuwa nyingi sana hapa nyumbani. Sasa bora waondoke tu, tubaki sisi kama sisi, tuendelee kutengeneza mwamba wetu, kuheshimisha taifa hili, kwa sababu mpaka leo hawajaweza kuheshimisha taifa hili kwenye mpira. Sasa tutakaa tutawapongeza kwa kitu gani? Mimi naona tu mapema wamalize shughuli yao, wakasuke mikeka yao pale Jangwani, waendelee kujitafuta, wasubiri msimu ujao.
Mnandi, unaiona Yanga wakitoboa mbele ya TP Mazembe?
Wao wenyewe wanachekelea saizi. Wanajua watatoboa kwa sababu wanashangilia kwa sababu wamepangwa na TP Mazembe, mwembe wao wa uani.
Shangilia.
Sasa wajue ule sio mwembe wa uani, ule kilikuwa kimvuli cha mwembe. Mwembe sasa ndio huu rasmi. Sasa tuone watapoenda kukutana nao watafanya nini kwenye huo ngano na wao mwembe wao wa uani. Mazembe ile ambayo iko kwenye ubora, mwananchi nakumbuka alijitafuta, alipigwa. Kama unakumbuka, hakufurukuta. Hapa nyumbani mechi ilikuwa bure, kiingilio bure.
Shinda hapo, shinda kule napo.
Sawa? Kiingilio bure. Ile aloshinda si ndio kamkuta Mazembe kachoka wakati anakutana naye kipindi kile. Sawa, 2017 mwenyewe unakumbuka.
Nakumbuka.
Mazembe kwa kwenye ubora alimfanya nini na kiingilio kilikuwa bure, utawala wa Manji sio huu. Sawa, huyo wauza magodoro. Kipindi cha Manji ambaye anatoa hela zake. Sababu alikuwa na hela kuliko huyu. Huyu si ana hela ya mboga.
Lakini Mnandi, juzi tumeshuhudia Yanga kinafanya maajabu juzi tu, wakaimba na Kivumbi na Jasho, wakaja na nyimbo yao ya Kivumbi na Jasho. Mnandi, umesahau?
Maajabu hayo amemfanyia nani?
Sio kumpiga TP.
TP Mazembe. Si ndio Mazembe alikuwa kachoka? Yaani mnyama kashalala, wewe unajipigia mtu alolala. Mazembe kaamka. Kaamka kwenye usingizi mzito. Kwa hiyo Mazembe msimu uliopita Mazembe amefika semi final. Kuonyesha kwamba mashindano haya yeye kwake sio story. Yaani anayaweza. Na ndio maana akachukua kombe la Champions League mara 5. Yuko sawa na Zamalek ya kutoka pale Misri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio mtu wa kawaida kama kumchukulia hivyo. Ndio maana sisi kwenye renki tumemzidi nafasi mbili pale juu, lakini Mazembe bado ana mataji mengi. Sisi hatujai kucheza hata finali ya Champions League, lakini yeye kashacheza na kashachukua mataji 5. Sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria. Ila tu kwamba walisafiria nyota, wamemkuta Mazembe kwa zofu Real. Mazembe sasa huyu sio yule, naamini huyu atawapiga tena naye atalipa ile home and away. Atalipa kisasi.
Mmepangiwa FC Black ambaye alimtoa Coastal Union ambaye ametoa sare na nyinyi.
Coast na sisi tunajuana, sababu mechi tuliocheza pale KMC Complex hatukucheza na Coast. Pale tumecheza na watani zetu. Kile Coast ilikuwa kama kimvuli. Coast alikuwa hana uwezo kuchomoa magoli mawili. Yaani Azamu ashindwe, sawa? Yule nani kule Dodoma Jiji ashindwe, Tabora ashindwe, Fountain Gate ashindwe, eti aje kuweza Coast. Akati mtu kachoka, kashapigwa chuma mbili kwa Simba hii yenye ukuta bora, wenye kipa bora, lakini leo wamekuja wametoboa nyavu zetu, wameharibu clean sheet. Mechi ile imechezwa na hawa ndugu zetu, makwambia kile kilikuwa kivuli cha Coast, kwa sababu msemaji wao kamesemaje, Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Ina maana walikuwa viongozi wanaona kwamba msemaji anaenda kuzalilika. Je, tunamlindia vipi heshima yake kuendelea kuwa msemaji wa klabu yetu? Ndio pale wakaenda kutengeneza issue, wakajipanga, wakauza mpaka vibanda vao, wameweka nguvu kwenye ile mechi. Wameuza mpaka vibanda vao ili mradi Simba afungwe, lakini Simba akufungwa akapata sare. Na sisi tumwambia ile 9, lakini 10 tutakutana Benjamin Mkapa.
Kwa maduka bado yapo ndani ya Simba.
Maduka Simba hakuna. Hakuna duka, hakuna genge.
Ilikuwaje? Walichezaje mechi?
Hiyo mechi wamecheza nje ya uwanja. Sasa hivi bala kupenyeza rupia hamna. Yale mambo yetu. Wao wanayapenda, wako tayari wanyime chakula wapewe mambo. Yaani ndio mambo ambayo wamezaliwa nayo. Toka wanazaliwa tu mambo yao ndio hayo. Sasa wao kwa sababu sisi hatujaweka mbele hivyo vitu, tukachukulia kwamba dozi tulioiweka kwa ajili ya Coast, kumbe dozi ile ilikuwa ni ndogo. Wao wenzetu wametuongezea dozi pale. Baada ya Coast wametuongezea dozi sisi. Haiwezekani magoli yote yanafungwa goli moja yani. Magoli manne yote yamefungwa goli moja. Na mtu wao ambaye amemleta pale tulimuona, tulimchomoa. Lakini mwisho wa siku ilikuwa tayari shughuli ishaanza kuharibika. Yaani kama ni pombe ishaingia mdudu. Kwa hiyo binafsi tuwaambie walichokifanya tumekijua, waendelee kukiongeza, lakini tunaamini tarehe 19 tukikutana pale Lupaso moto utawaka, kwa sababu Simba akitoa sare na yule akienda kushinda kiporo chake, gap itakuwa pointi 4. Simba akifungwa sawa na yule akishinda kiporo chake, gap itakuwa ni pointi 5. Kwa hiyo Simba hahitaji sare kwenye huo mchezo. Anahitaji ushindi moja kwa moja. Kwa hiyo naamini hiyo mechi Hiyo itakuwa disco limevamiwa na Mmasai. Naamini kabisa. Yaani disco litakuwa limevamiwa na Mmasai. Kwa hiyo disco tuogope hawa?
Hamuogopi? Hamna hofu?
Hawa Vibonde FC. Hao sio wanatufunga kwa sababu yale maduka tu. Maduka alivyoondoka kwenye ngao, tumetoka kwenye mazoezi magumu, uliona pale. Kigoli kimoja cha dawa ndo kile kile. Kuna goli lingine?
Nguruwe.
Kigoli cha dawa kile. Yaani kile kigoli cha dawa. Na ndio maana mechi ilivyoisha wamelala wachezaji wao wanahema kama chura akitoka kwenye maji, akikaa nje hapo kwenye nchi kavu. Anahema kama anataka kukata moto. Kumbe hajazoea mazingira ya kwenye nchi kavu.
Kuna mchezaji tulimuuliza ilikuwaje mkalala, akasema walilala kwa sababu walikuwa hawaamini, walikuja kwa malengo ya kupata mabao mengi, walipata moja wakawa hawaamini.
Ai, huyo kakataa kusema ukweli. Unajua hawa jamaa zetu hawapendi kusema ukweli, na siku zote msema ukweli ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku zote kubali ukweli, mambo mengine yanafuata. Kama hawa bwaga bwaga ndugu zao wakisema ukweli kwenye media wanawajia juu. Kwa nini muisifie Simba? Si ukweli.
Wanawatesa.
Kwa nini mkatae ukweli? Yaani wao siku zote hawataki kuipongeza Simba. Hata leo kufikia wao hapa wamecheza finali, wamecheza robo finali msimu ulioisha. Haya yote ni matunda ya Simba. Miaka yote Simba alikaa kimya miaka 5, wana manji na hela, hawajawahi kucheza makundi ya klabu bingwa, wameondokea shirikisho mara 2 16 na 17 na wameburuza mkia, wameshindwa kutoboa hata robo finali, lakini wamefikia hatua kubwa wakati wakiwa na Simba. Kwa hiyo watakuwa waipongeze Simba, lakini hawataki. Sasa kama hawataki, hawa ni wanafiki. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwasupport. Kwa hiyo naamini tu wamepangwa na hao waliopangwa nao weusi wenzao, wako watatu na mmoja Mwarabu. Naamini tu msimu huu sasa ndo watatafutana, ile mtafute mtafute natafutana. Wana nyimbo nzuri sana wametoa Harmonize. Sawa eh? Ile nyimbo nimeipenda sana ile.
Inaitwaje?
Kuna nyimbo moja tamu sana ipo imetoka. Hiyo nyimbo mimi nitaiimba baada.
Ya baada ya na
Yaani baada ya makundi haya mechi zikianza, ile nyimbo mimi ndo nitakuwa nyimbo yangu, na kila mkinifuata mimi ndo nitakuwa nyimbo yangu, naburudika muda wote. Unaipata hiyo nyimbo eh?
si
Ah, kuna nyimbo inasema timu hii si itafungwaje. Mimi hiyo nyimbo na ile nyimbo ile mimi nasubiri tu muda uanze.
Yanga ina
Sababu sasa hizi wanasherehekea wao, lakini muda ukifika ile tutafurahi zaidi sisi ile nyimbo. Nyimbo nzuri sana. Yaani ile utakuwa una enjoy huko na familia yako nyumbani. Umetulia kimya una enjoy, nyimbo tamu sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, wameingia kwenye 18, msimu huu sasa joto ya juu ya makundi ndio wataiona. Msimu uliopita walisafiria nyota tu.
Sawa, nani katika timu zote ambazo mmepangiwa hawana rekodi kubwa kiasi hicho, ukiacha hawa CS Constantine ambao walishawahi kufika hatua ya fainali katika michuano hii. Pengine kuna namna ambavyo mnahisi mmepata mchekea
Sisi hatujapata mchekea. Na hao wote waliopanga na Simba wanajua wamepangwa na mkubwa, wamepangwa na baba. Unapocheza na baba lazima uwe na nidhamu. Ukikosa nidhamu utasikia mtu anakula wiki nyumbani kwake. Yaani hao Waarabu waliopangwa na sisi, utasikia Mwarabu anakula wiki. Kwa sababu sisi hatuchezeagi. Sisi tunapiga. Ukiingia kwenye mfumo unakula za uso. Katika miaka ya karibuni hakuna timu yoyote barani Afrika, sio National, sio Belouizdad, sio Wydad, sio nani ambaye alishawahi kumpiga mtu goli 6 goli 7 kwenye makundi. Katika miaka hii yote toka 2019 nani alifanya hivyo? Lakini Simba misimu miwili mfululizo, yani anaonesha hajabahatisha. Kapiga 7 Oloya, kaja kapiga Jwaneng Galaxy goli 6. Tena 6 zenyewe 6 bila 7 bila. Hamna goli la kupata hapo hata la offside. Maana Simba anaonesha hajabahatisha. Na msimu huu huku tulikodondokea huku kwa jirani, huku sio kwetu. Huku kwa majirani huku. Tutaanzisha vilio huku. Alafu msimu ujao tutarudi nyumbani kule kuanzisha vilio kule kule. Kule kwenye robo nyingi. Tumeshachoka viroborobo sisi. Virobo tuvitaki tena. Na ndio maana tajiri jana alisema, sawa, kwamba nimeweka pesa, nahitaji ubingwa wa Afrika. Sihitaji propaganda tena. Kwa hiyo nyinyi ndio maana nilimwambia jana kagonga msumari kwenye mbao, sawa, kwenye mbao ya nchi 9.
na unafiki
Mbao ya nchi 9, msumari nchi 12. Yaani umetokea kule, yaani umegonga hapo umetokea mbele kabisa kule. Yaani ule msumari nimeuelewa, ule umeenda ule. Yaani kama ni bomu umepiga baharini. Cheche za moto zote zinasambana bahari, kila mmoja lazima zimguse. Samaki, kenge, yoyote yule lazima imguse ile cheche.
nani
Kwa hiyo naamini wewe ukijijua mwana Simba, mnafiki, hauko sawa na Simba, tafuta shamba kalime mapema, tuachie Simba yetu.
sawa.
Sisi hatulali kwa sababu ya Simba. Sasa hizi tumesajiliwa wachezaji, watu baada ya mechi ya kosi na wasikia mtaani mara Kamara kauza gemu, sijui nini. Kama unaona kauza gemu, nenda huko kwenye shirika la kugawa misaada huko UNICEF FC. Nenda huko kachukue furaha huko. Tuache ile Simba yetu, tuendelee kufocus na timu yetu kwa ajili ya kuleta mataji. Sisi tumeamua msimu kuleta mataji. Ubaya ubwela umuingie kila mtu. Kwa hiyo ukiona ubaya wewe hutaki, nenda kwenye mazuri huko. Tuachie ubaya wetu.
Umetisha sana.
Asante sana, nawatakia majukumu mema.